Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Natumaini kwamba mko vizuri, mmeshiriki katika misa takatifu, wengine mmeshiriki hata kwenye jumuiya Jumapili ya leo, tukiendelea kuambia Mungu ni asante kwa yote ambayo anazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ni kuweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, ni kuweka matumaini yetu kwa Kristo. Ni Mungu tu wa kutulinda, ni Mungu tu ambaye anaongoza maisha ya kila mmoja wetu. Kwa hivyo mtumainie Mwenyezi Mungu, msadiki Mungu kwa kila jambo. Jumapili ya leo tunaenda kupata somo kutoka kwa Injili ya Mathayo sura ya 26, tasoma mstari wa 47 hadi 50. Basi Yesu alipokuwa bado anasema nao, mara akaja Yuda, mmoja wa wale 12. Pamoja naye walikuja watu wengi wenye mapanga na marungu, ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Huyo aliyetaka kumsaliti Yesu alikuwa amekwisha kuwapa ishara akisema, yule nitakayembusu ndiye, mkamateni. Basi Yuda akamkaribia Yesu akamwambia, "Shikamoo, Mwalimu," kisha akambusu. Yesu akamwambia, "Rafiki, fanya ulichokuja kufanya." Hapo wale watu wakaja wakamkamata Yesu, wakamtia nguvuni. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu tena taifa lake Mwenyezi Mungu. Mada yetu Jumapili ya leo ni yule nitakayembusu ndiye mkamateni. Yule nitakayembusu ndiye mkamateni. Tumsifu Yesu Kristo. Msaliti wako hataki ku make mistake, hataki kubahatisha. Anajua kwamba kile ambacho anaenda kutumia mbinu zake asikosee. Ndio maana amesema yule nitakayembusu, sio wale wengine. Ninajua huyu mtu nitampata akiwa na watu wengine. Kwa hivyo pengine watu wengine nitawasalimu kwa mkono, lakini huyu nitakayembusu ndio yeye, mkamateni. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio yeye, fanyeni nini? Mkamateni. Yule nitakaye mbusu. Na tunajua vizuri kwamba aliyemsaliti Yesu ni Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti ambaye alikuwa mmoja wa wafuasi wake Kristo. Ni mmoja wa wafuasi wake Kristo. Hata tukisoma Kwenye Injili ya Mathayo sura ya 10 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema hivi: Yesu aliwaita wanafunzi wake 12, akawapa uwezo wa kuwafukuza pepo wachafu na kuponya magonjwa na maradhi yote. Majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aitwaye Petro, na Andrea ndugu yake, Yakobo mwana wa Zebedayo, na Yohane ndugu yake, Filipo na Bartolomayo, Toma na Mathayo aliyekuwa mtoza ushuru, Yakobo mwana wa Alfayo na Thadayo, Simoni Mkanaani na Yuda Iskarioti ambaye alimsaliti Yesu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yuda Iskarioti alikuwa mmoja wa wafuasi 12 wa Yesu. Naye pia alipewa mamlaka ya kufukuza pepo, mamlaka ya kuponya wagonjwa, alipewa na Kristo, kwamba aendeleze utume wake Kristo. Lakini ndio huyu anakuja kumsaliti Yesu. Ndio anakuja kumsaliti Yesu. Watu wanaokusaliti, mtu anayekusaliti ni watu ambao umetembea nao, umewasaidia katika maisha. Kwa njia moja au ingine, hata umejaribu kuinua maisha yao, umejaribu kuwafanya waonekane mtu lakini baadaye wanaweka nguvu zao pamoja, wanainuka kukuangamiza wewe, wanainuka kukusaliti wewe. Wanajua mengi kukuhusu. Wanajua mengi kukuhusu, kuhusu familia yako, kazi yako, ndoa yako. Pengine umewashirikisha changamoto ambazo unapitia, au pengine walikushirikisha zao, ukawasaidia hapa na pale, lakini sasa ndio hao wanatumia hiyo fursa kuja kukuangamiza wewe. Ndio hao wanatumia nafasi kuja kukuangamiza wewe, kuja kukusumbua wewe katika maisha, kuja kukudhulumu kwa njia moja au nyingine. Watu ambao umeleta karibu na kuwasaidia katika maisha. Na kuwasaidia katika maisha. Ndio hata watu ambao wanatoa ratiba jinsi ya kukuangamiza wewe, jinsi ya kufanya maisha yako ikuwe mbaya, jinsi ya kukukomesha wewe. Watu ambao umesaidia katika maisha, watu ambao umesaidia kwa njia moja au nyingine. Watu ambao umejaribu kuinua maisha yao. Ni watu wangapi wamesomesha watu, wamewapeleka shule, nini na nini, hata wamewasaidia kupata kazi, lakini saizi Huyo mtu hataki kukuona. Huyo mtu hataki kuona katika maisha. Ndio yule anakuongelea mbaya, ndio yule anakuendea kwa waganga, kwa wachawi, ndio yule anatembea akisema akipata nafasi atakuua, atakumaliza. Ile hali umeweka effort zako kujaribu kuinua maisha yake, kumsaidia katika maisha, ili aweze kuwa mtu mzuri, ili aweze kuwa mtu mzuri katika maisha yake ya kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Yule nitakayembusu ndiye mkamateni. Kuna watu wengi tumewaleta kwa mwili karibu na sisi kuinua maisha yao, lakini saa hizi ndio hao wamekugeuka wewe, wamenigeuka mimi, wametugeuka sisi, wanatembea na majina zetu kwenye waganga, kwenye wachawi. Kila wakati wanatutamkia mabaya. Wamesahau yote ambayo uliwatendea, yote ambayo uliwasaidia. Hawakumbuki chochote. Wanachokumbuka ni jinsi ya kukuangamiza, ni jinsi ya kufanya maisha yako iwe magumu, jinsi ya kukutesa wewe. Wewe uko na roho nzuri, hauwapangii chochote kibaya, lakini wao wameamua kwamba lazima watakuangamiza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo Yuda Iskarioti wako ni watu unafanya na wao, pengine mko nao kwa kampuni moja, mnakaa kwa ofisi moja, dawati lako liko hapa na la kwake liko hapa, ofisi yako iko hapa, pengine unapita kwa yako, ukiingia kwa yako unamsalimia asubuhi ukipita, unamjulia hali, kumbe anayokupangia ni makubwa mabaya. Anayokupangia ni mambo mabaya ambayo sio mazuri, sio mzuri. Wakina Yuda Iskarioti, they take their time wakikustudy, they take their time wakikustudy, ili baadaye wanapo strike wasimiss the target, na the target ni wewe. The target ni wewe. Mtakaye mbusu ni wewe ndiye. Wanakuja na mambo mazuri. Kubusu mtu sio kumpiga, sio kitu kibaya. Yuda Iskarioti anabadilisha ishara busu kama ishara ya upendo kuwa sasa ishara ya kuashiria kwa adui kwamba ndio huyu, ndio huyu, mkamateni, ndio huyu, pambaneni na yeye, ndio huyu, mfanyeni yote ambayo mnataka kumfanyia mabaya. Mmebadilisha ishara ya upendo. Kwa hivyo, kwa nje utafikiria huyu mtu tuko naye pamoja. Kwa ishara nje utafikiria huyu mtu tuko naye pamoja. Huyu mtu anatembea na mimi kunisaidia kwa ishara ya nje. Huyu mtu hana ubaya na mimi. Lakini nyuma yake tayari amekaa chini, amepanga, amekuja na jeshi la kukukamata wewe. Watakukamata. Ni askari, ni waganga, ni wachawi, ni watu wa roho chafu, roho mbaya, watu wa giza. Ndio hao amekusanya kukufuata nao wewe. Ndio hao anataka kutumia ishara ya busu kuwaonyesha wewe, kuwaambia ndio huyu, kuwaonyesha wewe. Kuonyesha wewe. Anakuchekea, lakini yeye ndiye anapigia mkubwa kazini simu mbaya kumwambia haufiki kazini, kumwambia inakaa wewe hauelewi kazi, kumwambia wewe ni mvivu. Na hapa anakuchekea. Ndio yeye, barua yako ya promotion ikija, haitaifika kwenye mikono zako. Na anakuambia kila siku tunaingoja. Na ilishafika kwenye mikono yake, inafaa akupee, lakini hakupi. Ni yeye ndiye alitoa jina lako kwa list ya watu wa kuenda nje katika field kikazi, ili angalau hata upate kakitu kawamsaidia katika maisha, lakini wewe alitoa jina lako. Kwamba haufai, kwamba haustahili. Alitoa jina lako. Tumsifu Yesu Kristo. Alitoa jina lako. Ile hali anakuchekea, anakuambia ninakutetea, Nihakikishe umeenda hii trip, umeenda kuongeza masomo, umeenda umepata nafasi hiyo branch ambayo tumefungua sijui wapi, nahakikisha wewe ndio manager. Alafu baadaye utakapoambiwa ukweli, utaambiwa jinsi alivyo front a different name from yours. Kwa hivyo katika maisha yetu kuna watu wengi ambao wanakuja wanatabasamu, lakini moyo hawatabasamu. Wanatabasamu lakini kwenye mikono wamebeba kisu. Wanatabasamu lakini kwenye mifuko zao wamebeba sumu. Watakuwekea hata kwenye chakula na waharakishe kuondoka, ili itakapoanza kufanya kazi ifanye kazi kama wameenda. Ifanye kazi kama wameenda. Kwa hivyo wakina Yuda Iskarioti ni pretenders. Huyu mtu ambaye amesimama mbele yako siye hiyo, anajidanganyisha tu, yeye ni mtu mubaya. Anayosema kukuhusu hayako hivyo. Anayosema kukuhusu hayako hivyo. Anasema tu kukufurahisha, anasema tu ili uendelee kujifungua kwake. Anasema tu hivyo ili uendelee kumpea siri zako zote azijue, ndio ajue atakavyo kushambulia. Ndio ajue atakavyo kushambulia. Ndio maana watu wengi ambao wametugeuka katika maisha yetu ni watu ambao walikuja kama marafiki, wakapata all the information kukuhusu. Sasa hizi wanatumia hiyo information, wanatumia hiyo taarifa kwa sababu iko very accurate. Washajua watoto wako, washajua familia yako, washajua income yako, washajua unapenda nini, unapenda kuenda wapi, unapenda kula nini. Kwa sababu wanajua kila kitu, kwa sababu wanajua kila kitu kukuhusu. Sasa unapata maisha yako iko hatarini. Kumbuka ni watu ambao wamejaa wivu, ni watu ambao wamejaa tamaa, tamaa ya mali.
Tumsifu Yesu Kristo. Wamejaa tamaa ya mali. Ukisoma Injili ya Mathayo sura 26 kuanzia mstari wa 14 hadi 16 inasema, kisha Yuda Iskarioti, mmoja wa wale 12, akaenda kwa makuhani wakuu, akawaambia, mtanipa kitu gani kama nikimkabidhi Yesu kwenu? Wakamhesabia vipande 30 vya fedha. Na tangu wakati huo Yuda akawa anatafuta nafasi ya kumsaliti. Tamaa ya pesa. Ni yeye alienda kwa hawa makuhani. Na kwa sababu ya huduma ya Kristo, ni kama Kristo aliwachallenge hao makuhani. Sasa hawakumpenda. Hawakutaka huduma zake. Na kama kuna mtu anajitokeza kumsaliti, watamuunga nini? Mkono. Watamuunga mkono. Kama kuna mtu anajitokeza kumsaliti, watamuunga mkono. Watarahisisha. Na sasa kwa sababu Yuda amekaa karibu na Yesu Iskarioti, anajua hata maadui wake, anajua hata wale watu ambao hawampendi, hawapendi huduma yake. Ndio maana alienda kwake direct. Mbona hakuenda kwa wanawake waliomlilia Yesu? Wangemkataza huo ujinga sana. Alienda kwa wapinzani wake, alienda kwa watu ambao anajua hawampendi. Tamaa zake zilimpeleka kwa watu. Tamaa zake zilimpeleka kwa hao watu, kwa hao makuhani, akampa pesa. Kwa hivyo unapata hata watu ambao wanatusaliti ni watu ambao wamejaa tamaa, wameona kwako kumeanza kuendelea, watoto wako wameanza kupata kazi na kusonga mbele, boma limeanza kubadilika, inawasumbua. Kwa hivyo wakipata watu wengine ambao wako na roho chafu, ni rahisi kujiunga nao, ni rahisi kujiunga nao ili waweze kummaliza, kukumaliza. Na hawaogopi. Usifikirie Yuda Iskarioti atakuogopa. Amekuja na timu. Wamekuja na timu, wamekuja kukumaliza, wamekuja kukuangamiza. Sasa lazima uwe makini.
Nitakayembusu ndiye, mkamateni. Lazima wanakuja na ishara. Mtu atakuambia mpige picha mahali, tupige selfie, tufanye nini? Kumbe picha yako ndio inahitajika. Ndiye anataka kutuma aseme huyu mwenye nimepiga naye picha ndio huyo, mumutafute. Wanakuja na vitu ambazo zinakaa vizuri. Kuna watu wamepewa zawadi ambazo zimewaletea shida, zawadi za nguo, zawadi za chakula, zawadi ya fedha, zawadi ya necklace, zawadi ya mafuta ama nini. Wamejipaka, mwili umeanza kuvimba. Necklace wakivaa kichwa ndio inaumwa. Kumbe umebeba, wengine imebeba roho ya kukataliwa, wameweka ndani. Wamekuletea zawadi ya nguo, unajikuna kila wakati. Tunaona zawadi sio kitu kibaya, lakini unapopata zawadi kutoka kwa mikono za watu ambao wanakutafuta, kwa sababu hatuwezi jua watu wako na ila gani, kwa sababu wengi wao Yuda Iskarioti ni watu ambao tunatembea nao, wanakuchekea, wanakuambia vile wanakutakia mema, lakini katika moyo wao ni watu ambao watashangilia, wataenda nyumbani wachinje kuku wakule, wakisikia kitu kibaya kimekupata. Wakisikia kitu kibaya kimefanya nini? Kimekupata. Hiyo ndio furaha yao. Hapo ndio watashangilia, hapo ndio watapiga makofi ya juu kabisa. Kwa hivyo Yuda Iskarioti, kaa ukijua kwamba anakuja na mambo mazuri katika mikononi mwake. Kwenye mikono ni mambo mazuri, lakini huko ndani ni kubaya. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine ukienda kwenye pharmacy, ama kwenye hospitali, kuna dawa unapewa, huku nje wamekot sukari, zimewekwa kasukari kasukari huku nje, lakini unapotafuna ndani, yani ni chungu chungu chungu, ni kali kali kali. Hivyo ndivyo hawa watu wako. Huku nje unaweza fikiria ni mtu mzuri, lakini ndani mambo ambayo amekuletea ni machungu, ni mabaya. Utashinda ukilia. Utashinda ukilia kila wakati. Hata wanajua siku ya leo Jumapili unaenda misa ya ngapi, na ukitoka hapo utapitia kwa kwaya, na ukimalizia unamalizia kwa jumuiya. Washajua na ratiba zako. Kwa hivyo inakuwa rahisi sana hao kukufuatilia Kufuatilia maisha yako na kukuangamiza. Kufuatilia maisha yako, kufuatilia maisha yako na kukuangamiza, kufuatilia maisha yako na kukuumiza. Wako tayari. Wako tayari. So unaponisikiliza hivi, sio kila tabasamu inamaanisha inakutakia mema. Sio kila hug inamaanisha mimi nakupenda. Mwingine atakuwa na kuhug ili akupake madawa. Utaanza kuona maisha imeanza kubadilika, maisha haiko vizuri, unashangaa shida iko wapi? Kumbe aliyekuhug alishakamilisha mishoni yake ya kukuwekea mambo mabaya katika maisha. Alishakuwekea mambo mabaya katika maisha yako. Watu wengi wako na wivu na wewe. Watu wengi wako na chuki na wewe. Watu wengi hawafurahii maendeleo yako. Hawafurahii unapiga hatua. Hawafurahii. Hawafurahii kwamba ulipona, kwamba kazi yako inaendelea mbele vizuri, kwamba wakubwa kazini wamekupenda, wanafikiria kukusongesha kwenye cheo. Hasa wako tu wengi hawafurahii. Sasa tumejua kwamba watu wetu wa karibu Tumejua kwamba watu wetu wa karibu, watu ambao tunaishi nao, ndio wanaenda kutusaliti, ndio wanajitanganyisha kuwa watu wazuri, ile hali sio watu wazuri, wanatupangia mabaya. Ile hali sio watu wazuri, wanatupangia kifo.
Kila wakati wanarusha masanduku kwako, wanaandika barua za kisirisiri kwa wakubwa wako kukuharibia kazi. Wanakutangaza kwa watu jinsi wewe ulivyo mtu mbaya. Jinsi wewe ulivyo mbaya, jinsi haufai. Wanashinda wakikutangaza kwa watu. Wanashinda wakikutangaza kwa jumuiya, kwa parokia yako, mahali ambapo unaishi. Unashangaa maneno ambayo wanaongea juu yako. Ujue kuua na kusaliti mtu sio lazima tumuue wamzike. Mtu anaweza amua kukutusi matusi mpaka unashangaa nitatembea wapi. Anaweza amua kukuharibia jina, kukuharibia heshima ambayo umejitengenezea kwa muda. Ila hali anajua vizuri anachosema juu yako sio ukweli, lakini atashikilia. Nia yake kuu ni kukuharibia maisha. Nia yake kuu ni kufanya mambo yako isiende vizuri. Nia yake kuu ni kutaka akuzime. Sasa kwa sababu tumejua tuko nao watu, kabla ya Yesu kutiwa nguvuni, alikuwa wapi? Alikuwa Gethsemane. Yesu alisali bustani Gethsemane. Alikuwa hapa akisali. Wewe ambaye unanisikiliza, kuwa mtu wa sala. Kwa sababu hatujui wakina Yuda Iskarioti wanaenda kutumia mbinu gani kukusaliti wewe, kukushika wewe, kukuumiza wewe katika maisha. Kuwa mtu wa sala. Kuwa mtu wa sala. Sala zitakuwekea ulinzi. Hata wakina Yuda wakifanya mambo yao, na wewe umezama kwenye sala, utapata nguvu ya kushinda. Hata wakikukamata, utashangaa tu unaendelea kupita na unasonga mbele. Ni mara ngapi wakina Yuda Iskarioti wametuwekea mitego na tumepita? Wameonyesha wachawi ndio huyo, wakaroga, haikutushika. Wakaturipoti kwa wakubwa.
Wakaturipoti kwa wakubwa. Wakubwa wakachunguza, wakaona ni ujinga, wakaachana. Wakaachana kabisa, wakasema pana, hizi vitu ni za utoto mwingi, hatufuatilii. Ni mara ngapi? Kwa sababu tunasali. Hata kule ambako wameenda kuturoga, kutufanyia vitu vibaya, kwenye wameenda wamekuja kutuambia, je, unajua wanakupangia hivi na hivi? Je, unajua hii ndio iko kwenye ground? Hatukuwa na habari, lakini unapata taarifa imetufikia. Taarifa imetufikia na tumetafuta mbinu ya jinsi ya kuishi. Nitaishi aje na hawa watu? Nitaishi aje na hawa watu? Kwa sababu ni watu ambao nia yao sio mzuri kwa maisha yetu. Kwa hivyo mimi na wewe lazima tusali. Sali, omba kila wakati. Mlilie Mwenyezi Mungu. Na unapoona jinsi Mungu anavyotuinua katika maisha, Mungu anatuinua na kutuweka kwenye viwango vya juu. Mungu anapotuweka hivyo kwenye viwango vya juu, hivyo ndivyo sasa maadui wanaongezeka. Maadui wanaongezeka, watu wa hila wanaongezeka, watu wa kutaka kutupinga na kutusumbua wanaongezeka, kwa sababu tu Mungu amekuinua kwa njia ya kipekee. Kwa hivyo siri ama ulinzi mkubwa tunaupata tunaposhika maisha ya sala na kusali zaidi, sababu wakina Yuda Iskarioti wako tu. Kina Yuda Iskarioti wako tu. Hawataacha kutusaliti, hawataacha kufuatilia fuatilia maisha yetu, wataendelea. Sasa ni mimi na wewe kutafuta siri, na siri ni kwamba unakaa ndani ya Yesu kupitia kwa njia nini? Ya sala. Nani angefikiria kwamba Yuda Iskarioti ambaye Kristo alimpa mamlaka ya kufanya deliverance, ya kutoa mapepo, ya kuombea wagonjwa, ya kufanya nini, hata akawa mwenye kusimamia mfuko, hazina. Mara nyingi treasurer anakuanga marafiki na chairman. Walikuwa hivyo karibu, lakini ndio yeye anafanya nini? Anakuja kupeana ishara itakayoongoza ala maaskari kumshika nani, kumkamata nani? Yesu. Kumkamata Yesu. Kwa hivyo kila mmoja wetu, chunga maisha yako, kaa na watu vizuri, kaa ukiwa smart, ukiwa mwerevu, kwa sababu sio wote wanafurahia jinsi unavyoendelea na maisha yako. Sio wote. Kuna watu wengi hapo wanasikia vibaya kwamba unapiga hatua.
Wanasikia vibaya kwamba unaendelea kubarikiwa. Wanasikia vibaya kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya miradi ambazo unaanzisha na unamaliza, ile hali yao imekwama au inajivuta. Wanawasikilia wivu. Wanawasikilia wivu. Tumsifu Yesu Kristo. Kirudi nyuma kidogo, somo neno la Mungu linasema, amkeni twendeni zetu, tazameni anakuja yule atakaye nisaliti. Basi Yesu alipokuwa bado anasema nao, mara akaja Yuda, mmoja wa wale 12. Yaani hata afadhali asingekuwa mmoja kwa hao 12, lakini the inner circle. Angalia vile watu wanavyosalitiana, viongozi, wanasiasa, watu kwenye familia, ndugu na dada, marafiki kazini, watu mlisoma na wao, watu mnafanya nao kwenye taasisi moja, kwenye huduma moja, watu wanasalitiana. Lakini wanapokuja na kupata, ndio unatoka kusali, Mungu mwenyewe atakupa nguvu ya kukuwezesha kuwashinda. Mungu mwenyewe atakupea nguvu ya kukuwezesha kuwashinda. Dumu katika sala. Na hawa wanaokusaliti hawakuji peke yao. Pamoja naye walikuja watu wengi wenye mapanga na marungu ambao walitumwa na makuhani wakuu na wazee wa watu. Yaani wako tayari kutekeleza mambo yao. Wako tayari kufanya mambo yao mabaya juu yako. Wako tayari kukudhuru. Wako tayari kukuharibia maisha. Wako tayari. Wanapokuja wako na silaha, wako na kila kitu ambacho nitakani watumie kukushika wewe. Wametumwa. Yuda Iskarioti yeye amelipwa. Ashalipwa. Huyo aliyetaka kumsaliti Yesu alikuwa amekwisha kuwapa ishara akisema, yule nitakayembusu ndiye, mkamateni. Kwa hivyo ishara ishapeanwa. Wanachokuja kufanya ni utekelezaji tu, lakini ishara ishafanya nini? Peanwa.
Ishara ishapeanwa jinsi watakavyo kusaliti wewe, na hawatafanya mistake, hawatafanya mistake, hawatakosea wakamate Andrew, wakamate Bartolomeo, wakamate nani. Hapana, ni wewe watakukujia. Mara ngapi umesikia watu walifuata mtu kutoka kazini wakamuulia kwa geti yake? CCTV zikaonyesha hiyo gari ilimfuata kutoka kazini mpaka kwa geti yake nyumbani. Wanajua ndio huyu. Mko kwa sherehe watu wengi, lakini chakula chako ndio kimewekwa sumu, sio cha watu wengine, chako. Walijuaje ni wewe ndio utakula hii? Unafanya mambo mengi. Washapeana nini? Ishara. Sasa ni utekelezaji tu ndio umebaki. Utekelezaji tu ndio umebaki. Kwa hivyo hata watu, wakati mwingine tukue makini watu wanapokuja katika maisha yetu. Mtu anaweza kupenda zawadi ya shati, ya nguo, na kuambia hii shati tutakapoenda kwa sherehe fulani vaa hii. Na sio kila mtu amevaa, ni wewe tu umevaa kama hiyo. Ashaambia watu mwenye utaona amevaa ni hiyo shati ya njano, ya blue, ya red, ya white, iko na maandishi hivi, ndio huyo. Ila Mungu anaenda kututetea, tusiogope. Mungu anatuendelea kututetea. Kweli walimkamata Yesu, alimkamata Yesu akapitia cha kupitia mpaka akafa msalabani, lakini akazikwa. Siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ya tatu akafanya nini? Akafufuka. Lakini nataka tujue kwamba Yuda Iskarioti aliyemsaliti Yesu naye hakuendelea na maisha yake. Kuna watu wametufanyia vitu vibaya, na hawezi endelea na maisha yao vizuri. Ukisoma Injili ya Mathayo sura 27 kuanzia mstari wa 3 inasema, hapo Yuda ambaye ndiye aliyemsaliti alipoona kwamba wamekwisha muhukumu Yesu, akajuta, akawarudishia makuhani wakuu vile vipande 30 vya fedha, akawaambia, nimekosa kwa kumtoa mtu asiye na hatia auawe. Lakini wao wakasema, yatuhusu nini sisi? Hilo ni shauri lako. Naye akazitupa zile fedha hekaluni, akatoka nje, akaenda akajinyonga. Makuhani wakuu wakazichukua zile fedha, wakasema, haifai kuziweka katika hazina ya hekalu, kwa maana ni fedha za damu. Basi wakashauriana, wakazitumia kununua shamba la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Ndiyo maana mpaka leo shamba hilo linaitwa shamba la damu. Hivyo maneno ya nabii Yeremia yakatimia. Walichukua vipande 30 vya fedha, thamani ya yule ambaye watu wa Israeli walimtia bei, wakanunua nazo shamba la mfinyanzi kama Bwana alivyoniagiza. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hivyo wakina Yuda Iskarioti wanapotusaliti, wasifikirie nao watafanya nini? Wataendelea. Hiyo no, wasifikirie nao wataendelea. Wanapotusaliti, wanapolipwa ili watusaliti, wanapotufanyia vitu vibaya, hawataendelea kuishi, watajimaliza wenyewe. Ndio wakati mwingine unaona maisha ya watu inawahangaisha kwa sababu ya watu wengi ambao wamewasaliti katika maisha. Sasa hiyo damu inawatafuta, hiyo hatia inawatafuta, inawafuatilia. Walitupangia mambo mabaya, unapata sasa ndio yale yanawafuata kwenye familia zao, kwenye watoto wao, mahali pao pa kazi, kwenye maisha yao hawapati amani. Wanashangaa mbona hatupati amani? Ni kwa sababu mlitusaliti. Hamwezi tengeneza faida kwa maisha yetu, kwa damu yetu, baada ya sisi kuwasaidia, alafu nyinyi mnatusaliti. Wivu zao, tamaa zao ndio zinafanya wahangaike hivyo katika maisha. Nitakaye mbusu ndiye mkamateni. Kwa hivyo tuombe Jumapili ya leo, Mungu atupe akili ya kiroho ya ndani, macho ya kiroho ya ndani, tukawatambue wakina Yuda Iskarioti ambao kila mara wanakuja katika maisha yetu wakijidanganyisha ni watu wazuri, wakijifanya ni watu wazuri, ati wanatutakia mema, ati wamekuja katika mikono zetu na nia njema, kumbe wanakuja na nia ya kuharibu na nia ya kutuangamiza. Mungu mwenyewe akawaondoe katika maisha yetu, na sisi akatuimarisha na kutupea nguvu ya kuendelea kumtumikia. Mungu azidi kutenda na atende kabisa katika maisha ya kila mmoja wetu, na tukae katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa Jumapili ya leo. Nakushukuru kwa kila mmoja wetu. Nakushukuru kwa yote ambao unazidi kutenda katika maisha ya kila mmoja wetu. Ninaachilia nguvu za Roho Mtakatifu juu ya wote ambao wanasikiliza hili somo. Roho wako Mtakatifu akatembee na kufungua watu. Roho wako Mtakatifu akatembee na kuponya watu. Akatembee na kuwekea watu wako ulinzi. Watu wako wanaomba ulinzi wako. Watu wako wanaomba ulinzi kutoka kwa mkono mwako, maana tumezingirwa na watu wengi katika maisha yetu, wakina Yuda Iskarioti ambao wako tayari, wamelipwa, wako tayari kutusaliti, wako tayari kutuangamiza, wako tayari kutufanyia mambo machafu, mambo mabaya. Naomba Roho Mtakatifu ukatuwekee huo ulinzi. Usikubali tukwame, usikubali watufanyie mambo mabaya, usikubali watuangamize katika maisha yetu, usikubali watuharas kwa vyovyote vile. Damu yako takatifu iendelee kunena mema, damu yako takatifu iendelee kutuongoza, damu yako takatifu iendelee kutuwekea ulinzi. Ninafungua na maisha yetu Naomba Mungu, chochote ambacho umeweka katika mikono mwetu, chochote ambacho umeweka katika mikono ya wote ambao wanasikiliza hili somo, naomba ukaliimarisha, naomba ukaimarisha na kuimarisha kabisa. Usikubali watoto wako wateseke, usikubali watoto wako waumie, usikubali watoto wako watu wakawaonee wivu, wakawaendee kwa waganga na kwa wachawi. Ninasambaratisha hizo vitu zao zote, ninaharibu kila kitu, nina destroy everything in the mighty name of Jesus. Naachilia fire, naachilia moto wake Mwenyezi Mungu, naachilia mazuri yake Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila mmoja wetu. Mnaposikiliza hili somo, mnaposikiliza hii sala, naomba Mungu akawafungulie njia, naomba Mungu akawaweke vizuri, mambo yenyu yafunguke. Kule ambako mlikuwa mnafuatilia na wakina Yuda Iskarioti kuja kuwatesa na kuwasumbua katika maisha, nina cancel everything in the mighty name of Jesus. Ratiba zao zote mbaya, ratiba zao zote za kukusaliti wewe, za kukuangamiza wewe, mahali pa kazi, mahali pa biashara, mahali ambapo unaishi na kukaa, ninakataa in the mighty name of Jesus. Holy Ghost fire, the Spirit of God, endelea kutembea. The Spirit of God, endelea kuponyesha. The Spirit of God, endelea kufungua njia. The Spirit of God, endelea kuwekea watu wako divine protection, kwamba watu wa Mungu wakuwe protected, wasisumbuliwe, wasifanyiwe chochote kibaya, wakae katika ulinzi wake Mwenyezi Mungu, wakae katika mambo makubwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu utende na utende kabisa, na achilia hata na uponyaji kwenye wagonjwa. Watu ni wagonjwa kwa sababu wamesalitiwa, kwa sababu ya usaliti, watu wengine wameingia katika magonjwa. Mimi naachilia uponyaji wake Mwenyezi Mungu juu yao. Mungu akawaponya mwili na roho, magonjwa iwaachilie, mabaya iwaachilie, muweze kukutana na nguvu za Mungu, muweze kukutana na ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Vile kweli mnamtumainia Mungu, vile kweli mnamtegemea Mungu, na nimeinua mkono wangu juu yenu, ninafungua maisha yenu, ninaachilia zile blessings zake Mwenyezi Mungu juu ya maisha yenu. Mungu aendelee kuwalinda na Mungu aendelee kuwakinga na mabaya yote shetani. Muovu shetani asiwafuatilie, muovu shetani asifuatilie maisha yenu, muovu shetani kwa vyovyote vile asije kuwahangaisha na asije kuwasumbua kwa mahali popote. Hila zote za muovu shetani, hila zote za kusalitiwa mahali pa kazi, kwenye familia, kwenye miradi, kwa chochote, kwenye huduma na kwa chochote ambacho unafanya, ile roho ya usaliti ambayo inainuka, mimi ninaisambaratisha yote in the mighty name of Jesus, kwamba haina mamlaka juu ya maisha yako. Njia zinaendelea kufunguka, unaendelea kupata amani na unaendelea kupata ulinzi mkubwa kutoka kwa altari yake Mwenyezi Mungu. Mungu awalinde na Mungu awakinge na mabaya ya shetani. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu, nashukuru na Mama Bikira Maria kwa maombezi yake. Mama Bikira Maria, endelea kutuombea, endelea kutuombea na kutuombea kabisa, ili tupate ushindi kutoka kwa mikono zake Kristo. Na Roho Mtakatifu endelea, na damu Mtakatifu Yesu Kristo endelea kufanya kazi katika maisha ya kila mmoja wetu. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Ninawatakia Jumapili njema. Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.